Na kama tulivyoashiria kuwa mara nyingi watu wanatilia maanani kujizuia kutokamana na kula, shahwa mbili za mdomo na tupu, kujizuia na kula, kujizuia na jimai. Lakini maana ya saumu ni pana zaidi na falsafa ya saumu ni pana zaidi katika sheria. Sio peke yake mtu kujizuia kutokamana na chakula na vinywaji, bali ujizuie kutokamana na kila kitu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuambia, man lam yada' qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabah. Yeyote ambaye kwamba hatoacha maneno machafu na kuyafanyia kazi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na mtu huyu kuacha chakula chake na kinywaji chake. Unashinda na njaa, unashinda na kiu. Yeah. Mwenyezi Mungu hakutaki wewe ushinde na njaa na kiu. Mwenyezi Mungu hataki wewe ukae na njaa tu. Mwenyezi Mungu ataka kukusafisha na kuitakasa roho yako na nafsi yako ipande daraja za juu. Sasa huku umejizuia na chakula, lakini watia kichafu zaidi ambacho kwamba kinachafua moyo, na ni maneno machafu, ni matusi, ni kusengenya, ni kusema, ni kula nyama za watu. Na kwa hivyo mara nyingi inapelekewa na hiyo kuwa haikufungwa vile inavyopaswa kufunga.